Mtaa wa Karibu Homes huko Athi River wana hofu ya kuzuka kwa maambukizi ya maradhi mbalimbali ikiwemo virusi vya korona kutokana na uhaba wa maji. Wakazi hao wamekaa siku 6 sasa bila maji miferejini wakiulaumu usimamizi. Kwengineko, mafuriko yanatarajiwa kuikumba nchi kwa siku zingine 5 zijazo. Hebu na tumpate mwanahabari wetu Lofty Matambo Mrima na taarifa hiyo.
Jumapili mchana, wawakilishi wa wakazi zaidi ya 450 katika mtaa huu wa Karibu Homes Athi River wanafanya mkutano kuzungumzia donda ndugu la ukosefu wa maji lililodumu kwa wiki moja sasa. Hofu yao ni kuwa kipindi hiki cha hamasisho la kunawa mikono kila mara kwao itakuwa vigumu.
Vimetushinda kwa sababu bila maji kwa nyumba zetu tutaendelea vipi? Maana tunatakikana tuna mikono, alafu pia watoto wako shule, wamefunga mashule. So wako nyumbani, matumizi ya maji ni tunatumia sana.
Developer anaitwa Ravi Kohli na management company mkubwa yao anaitwa Ken Kalali. Wanatuchezea akili ya wananchi kwenye Karibu Homes.
Hao hutegemea maji ya matangi na magari madogo yauzwayo na watu binafsi ama kutoka kwa kaunti ya Machakos. Kila anapofungua mifereji kavu, Jacqueline Acheng anajawa na hofu ya kununua maji asiyoyajua yatokako.
Umejua huwezi amini hizi matanka zenye zinaleta maji. Okay, zitaandikwa fresh water but you don't know where they are getting it from. Sasa hiyo pia ni shida. Hatujui mahali inatoka, hatuiamini 100% na hatuwezi kaa bila maji.
Developer hajatupigia, hachukui maneno kwenye agency. Kuna COVID-19, hiyo virus yenye inatendekea hapa, kuna pandemic. Sasa watu hawana kazi, maji hakuna, tutafanya vipi?
Zaidi ya familia 450 katika nyumba 450 hapa wanalia kushindwa katika vita dhidi ya virusi vya COVID-19. Kisa na maana, bidhaa muhimu zaidi katika vita hivi, maji, hayapo. Anafahamu kinachohitajika kwao, usafi, haswa wakati huu ambapo msisitizo umewekwa ulimwengu mzima. Uchafu ni sawa na kukaribisha virusi vya korona.
That is the main way of fighting it, kukuwa na maji na hatuna. Unaona kama venye tumeambiwa kuna maji, yes, but hakuna pump ya kuzipump. So there is no way yenye tunaweza zipata kuziaccess hapa kwa nyumba.
Haya yakijiri, kunao Wakenya wanaoendelea kukumbwa na ghadhabu ya wingi wa maji kutokana na mvua kubwa. Mafuriko yameendelea kushuhudiwa Nyando, barabara ya Sotik Bomet ikibomolewa na kulemaza usafiri, huku zaidi ya familia 300 zikihofiwa kuhama makwao huko Tana River. Idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa onyo la mvua na mafuriko kutoka Jumapili tarehe 26 hadi tarehe 30 Aprili. Maeneo ya Magharibi, Kati, Nairobi na Pwani yataathirika zaidi. Usimamizi wa majumba na tawala za nchi zikitakiwa kudhibiti wingi wa maji na pia uhaba ili kuepusha maafa na maradhi husika kama vile korona. Lofty Matambo, KTN News, Athi River, kaunti ya Machakos.
Na basi.